Bwana gusa achia twende kwao. Kama kawaida tuko airport kwa ajili ya kuwasubiria wananchi au wanajeshi walioenda kupambana kwenye taifa la Mauritania kwa ambako Ibenge ameweka kambi. Brother, nataka nikwambie Ibenge hajaturuhusu sisi kwenda robo finali. Umenielewa? Yeye alikuwa anapambana kuhakikisha anatafuta alama tatu au alama moja na aweze kutetea nafasi yake ya kwanza. Ila alichokutana nacho is big surprise to him. Hakutegemea kwa sababu moja. Amekuta timu ina muunganiko, zile pattern tulizokuwa tunahitaji za gusa achia twende kwao au touch release and attack imekamilika. Sio ile timu aliyokuja kutana nayo kwa Mkapa. Pattern zetu sasa hivi ziko vizuri na ziko strong, na ndio maana kama ulitazama game ya Al Hilal na Yanga, kuna wakati Ibenge alifika sehemu alisimama kuanza kuhesabu wachezaji wa Yanga. Mimi kwa nini mwongo? Kafuatilia Azam. Kaombe Azam marejeo ya ile game, utamkuta Ibenge anahesabu wachezaji wa Yanga akihisi tumezidi. Anahisi tumezidi na kaita timu yake wachezaji wake, njoo bwana, hawa Yanga wamezidi au mnaona kama mimi? Wakamwambia wapo 11, ila mbinu wametuzidi leo. Sio yule Yanga ambaye tulikutana naye kwa Mkapa. Tunavyosema gusa achia twende kwao ina madhara makubwa, ndo waelewe sasa. Kila timu sasa hivi imeanza kuzungumza, imeanza kutoa milio. Nani ambaye toka tumeanza kusema pattern yetu iko sahihi, iko sawa, nani ambaye hajaonja maumivu? Sasa huyo ambaye mimi nimemchapa mara 4 mfululizo anasubiri zamu ya gusa achia twende kwao, inamngoja na kichapo chake. Kichapo chake sio cha kizalendo. Kichapo chake tutakuwa tunampiga kama tunapiga mbwa mwitu. Hatutamwonea haya eti kwamba ni jirani yetu, kwa sababu maji yanatoka jangwani yanaenda Msimbazi. Hatutajali hilo, tutamwagia idadi ya magoli kulingana na mdomo wake anavyoupepeta safari hii. Brother, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kufuzu kwenye mikono ya Waarabu sio jambo la kushangaa, sio jambo la kwanza. Tulimpiga Belouizdad hapa, tunaenda kucheza robo finali msimu uliopita, na tunaenda kutolewa kwa figisu na Mamelodi. Sembuse huyu tumemchapa Al Hilal Omdurman Ibenge, kocha ambaye mwenye CV kubwa kuliko makocha wengine ambao tunawajua Afrika. Leo amepigwa na anashindwa hata cha kuzungumza. Sasa MC Alger ni nani? Tumeshapata habari zao kwamba wameingia jana, wako kwenye ardhi ya kwetu. Tunawaambia sisi waendelee kutuungisha, fedha zije kwa wingi, na hiyo siku tarehe 18 pale kwa Mkapa, tunawaambia gusa twende kwao, waiangalie uwanjani inavyofanya kazi. Brother, tunakwambia hivi, hiyo siku hata ile clip ataomba ile mechi, ataiomba ile mechi, rais wa FIFA ataiomba ile mechi kwamba naomba nijifunze kitu kwenye hii game. Mimi nakwambia hii Yanga ya gusa achia twende kwao, tuletee timu yeyote hata kutoka England, haiambrii hata sare. Unajua, kwanza nicheke. Unajua kitu kimoja nikwambie, wale wenzetu wamecheza na vibonde, wamecheza na wajinga wenzie. Tungekuwa tunafanya tuseme matokeo ya form 4 yanavyokuwa yanatoka, wanasema shule iliyotoa division 0 tunaiweka kwenye daraja gani? Kwenye kundi lao ndio timu pekee, yani ndio kundi pekee shirikisho klabu bingwa lina zero. Sasa unasema alikuwa anashindana, alikuwa anashindana na nani? Alikuwa anashindana na nani? Aje huku kwa sisi wanaume aone tunavyocheza soka. Na ndio maana ile timu, ile kundi lao Humkuti mtu aliyekuwa nafasi ya pili kwenye timu yao, kwenye ligi yao ya nyumbani. Wote pale wamekutana ni nafasi ya tatu na ya nne. Ndio maana wanachozungumza ni nafasi ya tatu na ya nne. Hauwezi kuzungumza mpira. Mimi nasema hivi, mashabiki wa Yanga popote walipo, tuache masuala ya kuangalia kwenye TV, hasa waliopo Dar es Salaam, tukate tiketi kama tunavyoona mwendo wa tiketi tunavyoenda kwa haraka. VIPA mpaka sasa hivi imeisha. VIPA sasa hivi imeisha ndani ya masaa machache. VIP B inawezekana kufika jioni. Tunavyozungumza timu inawasili hapa airport. VIP B inaweza kawa imeisha. Tukate tiketi zetu mapema, tukaifanya ule uwanja wa Mkapa kuwa ya kijani na njano. Na sisi hiyo historia tunayo na wanajua hadi CAF picha zetu wanazo. Na hiyo game MC Alger tunaenda kumchinja kama viumbe ambavyo vinachinjwa porini huko na watu hawaoni picha zao. Mimi nakuhakikishia, na ninasema wazi, mimi sina mambo ya mbambamba. Leo nimekuja hapa kumpokea Stephane Aziz Ki, Mwamba Dugu ambaye ametufanya leo tunazungumza alama 7 kwenye kundi letu kwenda kucheza robo finali, tunaenda kukutana na MC Alger. Hauwezi kutuzuia. Hii fedha nampa Mwamba Dugu, Mwamba Dugu, Mwamba Dugu Aziz Ki, mwamba yule ambaye mwenye mguu wa kushoto umebarikiwa, ambao ule mguu wake wa kushoto tu thamani yake unaichukua klabu ya Simba, wale wachezaji wote, ule mguu wake wa kushoto tu thamani ya Aziz Ki unalipa mshahara wa wachezaji wote waliopo Simba. Umeiona hii hapa? Umeiona? Milioni 50, milioni 50 ninampa Mwamba Dugu Aziz Ki, na bado tarehe 18, tarehe 18 tunamaliza hatua ya makundi. Tuna special offer kwa mchezaji wetu aliyefanya vizuri katika hatua ya makundi. Tuna gari ambayo thamani yake huwezi kuifananisha, thamani yake ni kubwa mno. Tutampa huyo mchezaji kama zawadi, kama zawadi. Sasa hii leo ni Aziz Ki, na sisi kufanya hivi sio jambo letu la kwanza. Tulishamtunza Bwana Shomari, uliona kwenye game za NBC, tukamtunza Clement Mzize ambaye ni Lamine Yamal. Msimtamke tu Clement Mzize, yule ni kinda ambaye anafanana na Lamine Yamal, sawa. Lakini bado sasa tunasema hapa nyuma kwenye ukuta wetu tuna Van Dijk, tuna Van Dijk, tuna zile 8 ambaye anawatesa wengi mpaka kesho. Belouizdad kila ukiangalia ile clip wanalia wenyewe. Tuna zile Zidane ambaye anacheza Bongo NBC. Kwanza sisi tupigiwe makofi, na tunapokutana na watu barabarani wasiseme bwana Yanga vipi, waseme mabingwa au watetezi wa championship hamjambo. Msiwatusalimie kama watu wengine, kama wanavyoshiriki huko ambapo wanashika nafasi ya, wanasema eti wanaongoza kundi, wanaongoza kundi kwenye kundi la wajinga. Hatuwezi kufanana nao. Leo nasema salamu, natuma salamu kila anayefuata mbele yetu. Hii gusa achia itawatesa na itawaua kweli kweli. Na endapo mimi sitacheza robo finali, hizi ndevu waje wazitoe na zitunze kwa gharama kubwa sana. Mimi nakwambia wanichukue, wanipeleke pale Msimbazi, wanipeleke pale Msimbazi, wanitoe hizi ndevu zangu kama Yanga itafuzu robo finali. Mimi naahidi vitu ambavyo navijua. Mimi navijua soka, sijaanza leo. Na naifuatilia muda mrefu. Hii ndio giant team. Hii ndio timu legendary inaenda kufanya maajabu. Inaenda kufanya Watanzania wote tupate furaha. Juzi imetufurahisha kwenye nchi ya watu ambako Ibenge ameweka kambi, tumemkanda huko huko. Nani ameweza kumfunga Ibenge? Mimi nakuita mwandishi mkubwa, njoo. Njoo nitafute mimi. Njoo nitafute mimi. Man of the match hiyo siku tarehe 18 ana milioni 180 kwanza. Milioni 180 man of the match. Halafu pia tutatoa gari ambalo ni mpya kabisa, 0 kilometer. Na hilo gari naomba mkaligugo, gari lenye bei kubwa kuliko magari yote ni gari gani? Ndio linaenda kupewa mchezaji ambaye amefanya vizuri kwenye hii michuano ya klabu bingwa hatua za makundi.